Pia. Kutokana na hali hiyo, kulionekana hitaji la kuwepo mfumo wa kudhibiti changamoto hiyo. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza hitaji la uwepo wa mfumo huo, TCRA kwa kushirikiana na wadau wengine walisimamia taratibu za manunuzi ili kumpata mkandarasi ambaye alitokana na muungano wa makampuni mawili ambayo ni SGS na Global Voice Group, yani GVG. Mkataba kwa ajili ya usimikaji wa mfumo huo wa TTMS ulisainiwa tarehe 22 Machi 2013 kati ya consortium hiyo ya SGS na GVG na kwa lengo la kutekeleza mradi huu. Hata hivyo, mkataba huo ulifanyiwa mapitio mara mbili kwa kuwekewa nyongeza, yani adenda, zenye lengo la kuweka mkazo zaidi kwenye maeneo muhimu ya kiufundi na kiutekelezaji. Utaratibu wa usimikaji wa mfumo huu wa TTMS ulikuwa wa kujenga, kuendesha na kuhamisha umiliki baada ya muda kumalizika, na ulianza tarehe 1 Oktoba 2013. Mkataba huo wa TTMS ulikuwa wa miezi 60 au miaka 5 na umemaliza muda wake tarehe 30 Septemba mwaka 2018. Kwa hatua hiyo, leo tunakabidhiwa rasmi mfumo huo wa TTMS. Mfumo huu baada ya kukamilika umewezesha kubaini takwimu mbalimbali za mawasiliano yanayopita katika mitandao yetu ya simu hapa nchini. Mfumo huu unaundwa kwa moduli kuu 6 ambazo pamoja na mambo mengine umeiwezesha TCRA kufanya yafuatayo. Kwanza, kupata takwimu za mawasiliano ya simu yanayofanyika ndani na nje ya nchi yetu. Pili, kuhakiki mapato yote ya watoa huduma za mawasiliano hapa nchini. Tatu, kupata takwimu zinazohusiana na matumizi ya huduma za mawasiliano ambayo ni ya sauti, matumizi ya data pamoja na jumbe fupi. Namba 4 ni kugundua mawasiliano ya simu za ulaghai. Namba 5, kutambua takwimu za ada za miamala ya fedha mtandaoni. Lakini cha sita ni kusimamia kwa ufanisi na ubora zaidi viwango vya mawasiliano yanayokwenda kwa watoa huduma. La saba ni kutambua taarifa za laini za simu na namba tambulishi za kifaa cha mawasiliano. La saba. Cha nane ilikuwa ni kubaini na kufungia simu zenye namba tambulishi zilizonakiliwa. Na mwisho ni kuwasilisha kwa serikali mapato yanayotokana na mawasiliano ya simu za kimataifa zinazoingia na kuishia hapa nchini. Mheshimiwa Rais, kuanzia Oktoba 2013 mfumo ulipoanza kufanya kazi mpaka Septemba 2018, serikali imeweza kupata chanzo kipya cha mapato yanayotokana na mawasiliano ya simu za kimataifa zinazoingia na kuishia hapa nchini na kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 93 665 bilioni milioni na 645 na 344 senti 55 ziliwasilishwa serikalini. Kabla ya kuwepo kwa mfumo huo wa TTMS, watoa huduma walikuwa wanalipwa na makampuni ya nje takriban senti za dola senti 8 hadi 9 kwa kila dakika ya maongezi kwa simu zilizokuwa zinapigwa na kuingia hapa nchini kwetu. Lakini baada ya kusimika TTMS, sasa wanapata senti 13, likiwa ongezeko la senti 4 hadi 5, hivyo kuongeza pia kwa mapato na kodi kwa serikali yetu. Mheshimiwa Rais, kabla ya mfumo huu wa TTMS, simu za kimataifa zilikuwa zinaingia hapa nchini kwa njia ya ulaghai zilikuwa asilimia 65 ya simu zote za kimataifa zilizofanyiwa majaribio. Hii ina maana kwamba mapato pia ya watoa huduma na kodi za serikali zilikuwa zinapotea kwa kiwango hicho. Mfumo huu umeiwezesha TCRA kwa kushirikiana na vyombo vingine kuwabaini watu wenye mifumo ya ulaghai inayoingiza mawasiliano ya simu kutoka nchi za nje, ambapo wahusika wa matukio hayo wamekuwa wakifikishwa kwenye vyombo vya sheria kwa ajili ya hatua stahiki. Kwa sasa kiwango cha simu za kimataifa zinazoingia hapa nchini kwa njia ya ulaghai zimeshuka sana na ziko chini ya asilimia 10 kwa simu zinazofanyiwa majaribio.
Zoezi hili la kuwabaini walaghai ni endelevu kwa kuwa wahalifu hubuni kila mbinu kila wakati kwa namna ya kuingiza mawasiliano hayo na kujipatia hela hiyo haramu. Mheshimiwa Rais, mfumo huu pia unawezesha kusimamia miamala ya kifedha inayopita kwenye mitandao ya watoa huduma, ambao umewezesha pia kupatikana takwimu za huduma za kifedha na kutoa taarifa hizo Benki Kuu ya Tanzania ambaye ni mdhibiti wa huduma za kifedha, lakini pia kwa Mamlaka Mapato Tanzania kama mkusanyaji mkuu wa kodi. Takwimu za miamala ya fedha zimesaidia kujua kiwango cha fedha kwa njia ya mitandao ya simu na ukuaji wake. Kwa mfano, kiasi cha fedha kilizozunguka kwenye mitandao ya kampuni za simu hapa nchini kilikuwa kutoka wastani wa shilingi trilioni 8.5 kwa mwezi kwa mwaka 2017 hadi wastani wa shilingi trilioni 11.6 kwa mwezi kwa mwaka 2018. Mheshimiwa Rais, mfumo huu pia unatupatia takwimu za mauzo ya huduma zote za mawasiliano ikiwa ya sauti, data na jumbe fupi, na yale ambayo hayana uhusiano kabisa na huduma za mawasiliano, yani non-telecommunication service revenue, kama vile mauzo ya simu, modem na hata kukodisha maeneo. Mheshimiwa Rais, mfumo wa TTMS umewezesha kutambua takwimu za mawasiliano ya simu ya ndani ya mtandao mmoja, yani on-net traffic, na zile za kutoka katika mtandao mmoja kwenda mtandao mwingine kwa watoa huduma. Mfumo umewezesha kutambua vyanzo vyote vya mapato ya watoa huduma pamoja na mapato yote ya watoa huduma, ambapo Mamlaka ya Mapato Tanzania wamepewa uwezo wa kuingia katika mfumo huu na kupata taarifa hizo kwa ajili ya hatua zao. TCRA imeendelea kushirikiana na TRA na kufanya mawasiliano ya mara kwa mara juu ya kuboresha na kuimarisha mfumo huu ili kuhakikisha kuwa mfumo huu unawahabarisha na unawapa majukumu yao ya kutoa na kukusanya hata kuhakiki kodi stahiki zinazolipwa na kampuni za simu hapa nchini. Mheshimiwa Rais, kwa kuzingatia kuwa teknolojia ya mawasiliano ya habari inabadilika kila mara, mfumo huu utaendelea kuboreshwa zaidi kwa kuongezwa wigo au scope ili uweze kusimamia mawasiliano yanayotumia data kutoa huduma mbadala za simu za sauti, jumbe fupi, swala ambalo limesababisha mjadala mkubwa kimataifa. Maboresho haya yataongeza pia mapato kwa serikali. Aidha, mfumo unaweza kuongezewa uwezo ili watengenezaji, yani manufacturers wa vifaa vyote vya mawasiliano ya kielektroniki waweze kuchangia gharama za kusimamia na kushughulikia vifaa hivyo vinapomaliza muda wake wa matumizi, yani end of life management hapa nchini. Kwa mfano, utaratibu unaweza kuwekwa kwa watengenezaji wa simu hizi kuchangia gharama za kuchakata taka zinazotokana na vifaa hivi vya kielektroniki pale vinapofikia ukomo wa kutumika. Kwa kuwa mfumo unawezesha kutambua idadi ya simu zote zilizounganishwa pamoja na watengenezaji wa simu hizo, utaratibu wa watengenezaji kuchangia gharama utawezeshwa na takwimu kutoka kwenye mfumo huu wa TTMS. Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie kuwa TCRA itautunza na kuusimamia mfumo wa usimamizi na ufuatiliaji wa mawasiliano ya simu, yani TTMS, kwa maslahi mapana ya taifa na ustawi wa wananchi wake kwa uadilifu na weledi mkubwa. Tutahakikisha TTMS inapanuliwa ili kupewa uwezo wa kuhakiki vyanzo vya mapato na mapato yatokanayo na huduma za mawasiliano kadri huduma zitakavyokuwa zinaongezeka. Pia TCRA itaendelea kuhakikisha kuwa rasilimali adimu kama vile masafa na namba za simu zinatumika kwa makini ili kukidhi mahitaji ya taifa na kuharakisha maendeleo. Tunashukuru kwa kutuamini kuendelea kulitumikia taifa hili. Mheshimiwa Rais, naomba nihitimishe maelezo ya mfumo wa TTMS kwa kusema kuwa tangu mfumo wa TTMS ulipoanza kufanya kazi, mkandarasi alikuwa anafanya kazi pamoja na watumishi wa TCRA kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kuujua, kuendesha, lakini pia kwa sasa tayari TCRA imefanya mafunzo kwa watumishi wake na imeshaanza kuendesha mfumo yenyewe. Mafunzo haya ni endelevu ili kuendana na kasi ya mabadiliko ya TEHAMA yanayotokana na yanayotokea hapa nchini lakini pia na duniani kote. Mheshimiwa Rais, baada ya kutoa maelezo juu ya mfumo wetu wa TTMS, naomba tu niseme machache kuhusu mambo mengine muhimu kwa wadau na watumiaji wa huduma za mawasiliano. Mheshimiwa Rais, Kufuatia maendeleo ya mwingiliano wa kiteknolojia, mnamo mwaka 2003 iliyokuwa Tume ya Mawasiliano TCC na iliyokuwa Tume ya Utangazaji TBC hapa nchini ziliunganishwa na kuanzishwa Mamlaka hii ya Mawasiliano Tanzania au TCRA. TCRA ilianzishwa chini ya Sheria ya Udhibiti wa Mawasiliano Tanzania namba 12 ya 2003 ikiwa na jukumu pana la kusimamia sekta ya mawasiliano nchini Tanzania kwa kutoa leseni kwa makampuni yote ya mawasiliano ikiwemo huduma ya simu, utangazaji, internet, posta pamoja na usafirishaji wa vifurushi. TCRA inawasimamia watoa huduma za mawasiliano katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na inawapa pia rasilimali na masafa na namba ili kuwezesha utoaji wa huduma husika na kuhakikisha sheria, kanuni na masharti ya leseni vinafuatwa. Majukumu ya TCRA yameainishwa kwenye hiyo sheria, lakini pamoja na sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya namba 3 ya mwaka 2010. Mheshimiwa Rais, uwekezaji katika sekta hii ni chachu kubwa ya maendeleo ya uchumi na kijamii kama ilivyo katika uwekezaji wa huduma, yani utilities nyingine. Mawasiliano bora hupunguza gharama za uzalishaji, kuongeza mapato na kuongeza ajira. Hivyo mawasiliano yana athari za moja kwa moja na zisizo dhahiri, direct and indirect effects, katika ukuaji wa uchumi wa viwanda. Mawasiliano yanatoa fursa kubwa kwa wawekezaji kuweza kupata taarifa na mawasiliano yanayoweza kufanyika kwa maamuzi ya haraka. Pia mawasiliano yanarahisisha mipango ya upatikanaji wa malighafi, uzalishaji na masoko. Sekta ya mawasiliano ni sekta muhimu kiuchumi na sekta mtambuka kwa kuwa ni wezeshi ya sekta zingine katika kuongeza ufanisi wa shughuli mbalimbali. Mheshimiwa Rais, hapa nchini kwetu tumeshuhudia ukuaji wa kasi wa huduma za fedha mtandao ambao umechangiwa sana na kupanuka kwa mitandao ya watoa huduma za simu hapa nchini. Kila palipo na huduma ya mawasiliano ya simu, wananchi wanaweza kupata huduma ya fedha mtandao. Aidha, upatikanaji wa huduma za fedha mtandao pamoja na huduma zingine za mawasiliano unahitaji usimamizi mzuri wa rasilimali adimu za mawasiliano, yani masafa na namba za simu, jambo ambalo ni moja ya majukumu ya TCRA, na hivyo kufanya masafa na namba kuwa vyanzo vikuu vya mapato ya serikali kupitia TCRA. TCRA ndiyo inayopangilia na kutoa masafa na namba fupi, yani short codes, zinazotumika katika kufanya miamala kupitia fedha kupitia makampuni yetu ya simu. Kwa mfano, kwa kutumia short code mnazosema nyota 150 nyota halafu utambulisho wa mtoa huduma reli. Hiyo ni namba ambayo watoa huduma wanapewa kwa ajili ya mawasiliano aidha ya fedha, huduma za benki, michezo ya kubahatisha, uchangishaji wa fedha na huduma nyingine nyingi zinazopatikana kupitia kwenye simu. Ni dhahiri sasa kwamba kupitia kwenye simu sio tu ulimwengu wote upo kiganjani, bali pia simu imekuwa chombo muhimu na wezeshi katika shughuli za kifedha, kijamii na kiuchumi. Mheshimiwa Rais, baadhi ya mafanikio mengine ni pamoja na kuimarishwa kwa usimamizi wa mfumo wa utangazaji wa kidijitali, ambapo sasa wananchi wanapata taarifa za habari pamoja na habari mbalimbali za kimaendeleo za nchi yetu kutoka kwenye television bila kulipia kwa mujibu wa sheria za nchi. Pia tumeanzisha utaratibu wa usajili wa laini za simu kwa kutumia vitambulisho vya taifa vinavyotolewa na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, yani NIDA, kwa kutumia mfumo wa kuchukua alama za vidole au biometric registration. Mfumo huu utachangia kupunguza uhalifu katika mitandao ya simu, usumbufu na mlolongo wa taratibu za kumsajili mtu. Mheshimiwa Rais, kanuni za maudhui mtandaoni zilizotolewa na serikali mwezi Machi 2018 zimewezesha kutolewa kwa leseni kwa wamiliki na watoa huduma za maudhui mtandaoni. Kati ya Machi mpaka Disemba 2018, leseni 224 zimetolewa. Kati yao blog ziko 93, majukwaa ya majadiliano yani online forums ziko 2, radio mtandao 32 na television mtandao 97. Utaratibu wa kutoa leseni za maudhui mtandaoni ni kutambua mchango mzuri wa huduma za maudhui mtandaoni kwa jamii na taifa, lakini pia ni katika kudhibiti matumizi mabaya ya huduma hizo. TCRA haizuii matumizi ya mitandao ya kijamii au redio na televisheni za mtandaoni, bali tunalinda maslahi mapana na endelevu ya jamii inayotumia huduma hizo, na hasa watoto na jamii isiyopenda tabia mbaya. Milango iko wazi kwa wanaotaka kuanzisha huduma hizi lakini watatakiwa kuomba leseni. Mheshimiwa Rais, katika nyakati hizi na huko tunakoelekea, tunashuhudia na tutaendelea kushuhudia ongezeko kubwa la matumizi ya ama simu ama kompyuta na internet, na si hapa kwetu tu bali ulimwenguni kote. Tayari tunazungumzia juu ya mifumo huduma inayoitwa Internet of Things au Artificial Intelligence ambayo iko katika hatua mbalimbali katika kila nchi na imeanza kuleta mapinduzi makubwa ya kiuchumi duniani. Hivyo masuala ya usalama wa mitandao hayahusu kuwalinda watumiaji tu, bali pia yana umuhimu mkubwa katika kulinda uchumi wa nchi na ulimwengu kwa ujumla, hasa ukizingatia kuwa ulimwengu sasa ni kama kijiji. Kwa kuzingatia hili, TCRA inasimamia kituo cha kitaifa, yani TZSAT, kilichoanzishwa mahususi kwa kulinda mitandao yetu, ikiwa ni pamoja na kubaini mashambulizi ya kimtandao au cyber attacks. Kupitia kituo hicho tumeweza kujumuisha na kushirikisha taasisi zenye matumizi makubwa ya kompyuta kama vile vyuo, mabenki na hasa taasisi za serikali kuanzisha vituo vya aina hiyo ili wote kwa pamoja tuweze kushirikiana. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, nipende kushukuru sana wewe binafsi kwa msukumo wako wakati tunatengeneza mfumo huu, lakini pia nimshukuru Katibu Mkuu Kiongozi ambaye aliunda timu maalum ya kufuatilia ufanisi wa utekelezaji wa maelekezo yako, ambao kwa pamoja walitusukuma na kuhakikisha tunafanya hiyo kwa matakwa ya sheria lakini ya mkataba pia. Na nishukuru bodi ambao pia walikuwa hawana muda wa kupoteza juu ya kutusukuma katika kuhakikisha swala hili linakamilishwa. Mwisho ni ushukuru uongozi wa Wizara ya Uchukuzi na Mawasiliano pamoja Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano pamoja na bodi ya TCRA.